Anasema kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini anasema ya kwamba naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo kumbe kuna win-win situation. Pamoja kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, yeye ndiye mwana wa Mungu wa pekee. Anasema tumtumainie yeye, lakini asemi tumtumainie bure tu. Anasema ukinitumainia mimi nitayanyosha mapito yako, nitazinyosha njia zako. Kwa hiyo maana yake anaponyosha mapito yetu, Bwana Yesu anaachilia na baraka, anaachilia na uzima, anaachilia na ushindi, anaachilia na neema. Kwa hiyo hata njiani anaachilia ulinzi. Anasema nitakulinda utokapo na uingiapo, mabaya hayatakupata. Kwa hiyo unatembea na upinde wa nguvu za Bwana umekuzingira pande zote, na malaika wa Bwana wanafanya kituo juu yako wakikulinda usiku na mchana, hautapungukiwa na kitu.